إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tukiwa katika muhadhara ambaye ni adhim, ametufungulia shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Ahmad Ismail kutoka nchi ya Misri, lakini amekuwa ni mwenyeji wetu wa hapa Singida, akiwa akishughulika na muasasa ambayo ni mashruu ala abwabi sab'a. Ni muasasa ambayo unashughulika na mambo saba, miongoni mwa hayo mambo ikiwemo ni ad-da'wa ila Allahi azza wa jal, kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile kushughulika na masala mazima ambayo yanaitwa ni ustawi wa jamii. Ndugu zangu katika iman, muhadhara wetu wa siku ya leo ambayo shekhe ametufungulia na akashukuru juu ya ujio wenu na mahudhurio yenu, lakini pia vile vile akashukuru muasasa Albasmat, akaushukuru muasasa huu kwamba wanafanya kazi ya nashri, kueneza da'wa ila Allahi azza wa jal, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwafungulia zaidi na kile wanachokifanya waweze kukikuta katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Leo tutazungumzia hadithi moja peke yake, hadithi ya Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala an, pale aliposema Umar radhiyallahu ta'ala anhu, bainama nahnu julusu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin ittala alayna rajulun shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadu sha'r la yura alayhi atharu safar. Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala an anasema siku moja tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara akatokeza mtu. Yule mtu alipojitokeza, shadidu bayadhu thiyab, alikuwa na nguo nyeupe sana, nguo nyeupe mno.
Lakini shadidu sawadu sha'r, alikuwa na nywele nyeusi, yani nyeusi ule weusi uliopita kushinda nywele nyeusi za Sheikh Ahmad hapa, yani laisa zai hadha, aswadu min hadha wa tawilu, aswadu min hadha wa atwal, yani ilikuwa ni nyeusi sana, lakini pia vile vile ni ndefu. Sasa la yura alaihi atharu safar, hazionyeshi athari ya safari, yani huyo mtu haonyeshi athari ya safari, manake hakuchoka, hakuwa na mavumbi, hakuwa na aina ya kuchoka, wala hakuwa na yani kuonyesha athari yoyote ya malal. Bas fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaegesha magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakawa magoti yake yamekutana na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, akhbirni mal islam, ewe Muhammad niambie Uislamu ni nini? Faqal, Bwana Mtume akasema alislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawmu Ramadan wa hajjul baiti in istata'ta ilayhi sabila. Uislamu ni kushahadia hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad ni mtume wake, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufunga mwezi wa Ramadhan na kwenda kuhiji kwa atakayeweza. Faqala sadaqta, huyu mtu akasema umesema kweli. Faqala Umar faajibna lahu, Umar akasema tukastaajabu juu ya mtu huyu. Yasal wa yusaddiq, anauliza lakini anasadikisha baada ya kujibiwa, anasema ni kweli, sadakta. Faqala akhbirni anil iman, akasema hebu niambie imani ni nini? Qala al iman, Bwana Mtume akasema imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Imani ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini vitabu, lakini kuamini siku ya mwisho na kuamini qadari ambayo ni kheri na shari, zote zinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zote zinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sadaqta, asema umesema kweli. Yani yasal wa yusaddiq, anauliza na anasadikisha. Umar kilichomstaajabisha akasema faajibna lahu, tukamstaajabu huyu mtu. Faqala akhbirni anil ihsan, akasema hebu niambie ihsani ni nini? Qala al ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bwana Mtume akasema ihsani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona. Ukiwa wewe haumuoni Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona wewe. Qala sadaqta, asema umesema kweli. Faqala akhbirni ani saa, hebu niambie kiyama ni cha lini? Qal, Bwana Mtume akasema mal mas'ulu anhu a'lamu ani saili, hajawa muulizwa akawa ni mwenye kufahamu kushinda muulizaji. Manake wewe unayeuliza ndo mjuzi kushinda mimi unayeniuliza. Faqala akhbirni an amaratiha, akhbirni an amaratiha, Niambie juu ya dalili zake. Kama hujui kiyama ni cha lini, je, dalili za kiyama ni zipi? Niambie juu ya dalili zake. Faqala antara alhufatu ghuratun ghurla yatatawaluna fil bunyan, utawaona alhufatu, utawaona watu wale wachunga mbuzi, unaona wale wenye kutembea peku, hawana hata viatu. Yatatawaluna fil bunyan, wanajenga majengo marefu, wanarefusha majengo. Antara alhufatu ghuratun yatatawaluna fil bunyan, utawaona watembea uchi ambayo nguo zao ni duni kwa maana nyingine, lakini watembea peku hawana hata viatu, lakini wanarefusha majengo, wanajenga majengo marefu marefu. Wa antalida al-amatu rabbataha, na yule kijakazi kumzaa bosi wake. Hizi ni dalili za kiyama. Faqala sadaqt, akasema umesema kweli. Falabithna maliya fantalaqa hadha, akaondoka huyu mtu wala hakujulikana ni nani. Falabithna maliyan, Omar anasema tukakaa muda ukarefuka kidogo. Baada ya kurefuka kwa muda, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya Umar atadiri mani sail, Umar, unatambua nani anayeuliza? Atadiri mani sail, Umar, unafahamu muulizaji ni nani? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo mjuzi, sisi hatujui muulizaji ni nani. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hadha Jibrilun atakum liyuallimakum umura dinakum, au hadha Jibrilun atakum liyuallimakum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kukufahamisheni dini yenu. Hadha Jibrilun atakum yuallimakum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kukufahamisheni dini yenu. Ndugu zangu katika iman, muhadhara wetu utaishia kwenye hadithi hii, wala hatutavuka zaidi ya hapa. Sawa jamani, eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, alikuwa akipenda kukaa na maswahaba wake, akiwasomesha, akiwadarasisha. Wakati mwingine hata mapumziko ya kawaida wanashauriana hata juu ya mambo ya dunia yao. Akiwa amekaa pamoja na maswahaba zake, akajiliwa na mgeni. Yule mgeni akaonekana yuko kwenye mazingira tofauti sana, au kwenye hali ya tofauti na jamii ya watu wale. Yuko tofauti kabisa, hafanani na jamii ya watu wa eneo hilo. Alikuwa ni mtu ambayo Omar akasema, bainama nahnu julusu inda rasulillah, sisi tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh talaa alaina rajulun shadidu bayadhu thiyabi shadidu sawadu sha'r, akatokeza mtu aliyekuwa na nguo nyeupe mno, alikuwa na nywele nyeusi sana. Wanawachuoni katika hili wanatuambia kwa nini huyu mtu alikuja katika hali hii. Ata Jibril alayhi salatu wassalam ila nabii sallallahu alayhi wasallama katalibi wa kamuallimi, alikuja Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, amekuja katika picha au sura ya mwanafunzi, lakini amekuja katika sura ya mwalimu pia. Tutajuaje hizi sura zote mbili? Tutaendelea ndani ya hadithi hii. Akasema Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, shadidu bayadhu thiyab, yule mtu alikuwa na nywele, alikuwa na nguo nyeupe sana.
Kwa maana ya kwamba zilikuwa ni nadhifu ya hali ya juu, zilikuwa ni nguo ambazo ni safi. Wanawachuoni katika kuzungumza hadithi hii wakasema miongoni mwa sifatu talibil ilm an-nadhafa, miongoni mwa sifa za mwenye kutafuta elimu ni usafi, awe ni msafi. Yaani usiende darasani kusoma wakati huo ni mchafu, hujaoga, una siku mbili, una siku tatu, alafu nguo zako hazijafuliwa zina wiki, umekaa darasani unajikuna, unafanya hivi, sawa, mara huku kuna washa, mara huku kwenye mgongo, kwa sababu uchafu umekuzidia. Utashughulishwa na kuwasha kwako, hautoweza kuipata elimu ipasavyo. Unaelewana hapo eh? Kule kushughulika kwako na kujikuna kila kona, unawasha, alafu nguo zako ni chafu zinakusumbua. Unaona, hata ile harufu inakupelekea ukapata mafua, itakupelekea usiweze kuipata elimu ipasavyo. Kwa hiyo yatakikana unapoenda darasani, kwanza kabisa uwe ni msafi, kwa sababu Uislamu ni usafi. Bwana Mtume amesemaje kuwasifia watu wa Madina? Fi Allah akasema fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Kuna watu wanapenda usafi na dhafa, kujitoharisha, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kujitoharisha. Alislamu dinu nadhafa, Uislamu ni dini ya usafi. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaleta mithalu mahsus, mfano unaoingia kwenye hisia za watu. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwaambia maswahaba, akipigia mfano wa mtu mwenye kuswali, akasema araaitum law anna rajulan au araaitum law anna rajulan bibabi ahadikum, laiti kila mmoja katika mlango wa mmoja wenu kuna maji. Araaitum law anna naharan bibabi ahadikum, mnaonaje laiti kungekuwa na mto wa maji katika mlango wa mmoja wenu, maji yanapita yanatembea. Yaghtasilu fihi khamsa marat kula yaumin, anaoga kila siku mara tano kwenye ule mto ambaye unapitisha maji. Hal yabqa min daranihi shay, je, kwenye kiwiliwili chake atabakiwa na uchafu mtu huyu mwenye kuoga mara tano kwa siku? Qalu la, wakasema hawezi akabakiwa na uchafu. Faqala fadhalika mithlu salawati alkhams, huo ni mfano wa swala tano. Sawa eh? Huo ni mfano wa swala ngapi? Swala tano ambazo zinafuta madhambi ya mmoja wenu. Kila anaposwali unafuta uchafu, kila anaposwali zinafuta uchafu mara tano kwa siku. Mtu akiswali mara tano amefuta uchafu kwenye mwili wake, kwenye roho yake mara tano kwa siku. Anapigia mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza mtu anapokithirisha kuoga mara tano kwa siku hawezi kubakiwa na uchafu, na kadhalika mtu mwenye kuswali mara tano kwa siku hawezi kabakiwa na uchafu, uchafu wa kimaanawia, kwa sababu kuna uchafu, yani kuna yani adaranu alhisi wal maanawi, bimaana itabakia sasa kuna uchafu wa kihisia na kuna uchafu wa kimaanawi. Uchafu wa kihisia unaoshwa kwa maji na uchafu wa kimaanawia unaoshwa kwa matendo. Asalawatul khams. Je, atabakiwa na uchafu mtu huyu kwenye mwili wake? Maswahaba wakasema hatobakiwa na uchafu. Faqala fadhalika mithlu salawati lkhams yamhu Allahu bihinna alkhataya, huo ndo mfano wa swala tano. Allah subhanahu wa ta'ala anafuta kupitia swala hizo, anafuta madhambi. Kwa Uislamu ni dini ya usafi, nadhafatu albadani wa nadhafatu madha wa nadhafatu arruhu. Uislamu umekuja kuwatakasa watu kwenye kiwiliwili na kwenye roho. Kiwiliwili, Muislamu anatawadha mara tano kwa siku, anaoga mara tano kwa siku akitaka, anafanya usafi daima, na kila anapoenda kuswali anatawadha kwa kupiga mswaki, anapiga mswaki, anatawadha, anaenda kuswali, anakuwa anasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni msafi. Na akaiosha roho yake mara tano kwa siku kwa kufanya ibada ya kuswali. Kwa maana ya kwamba Uislamu umekuja umemtaka Muislamu awe ni msafi wa kiwiliwili, umemtaka Muislamu awe ni msafi wa roho. Uislamu hautaki uchafu.
Ndio Uislamu ukakataza hata vile vyakula ambavyo vinamchafua mwanadamu kwenye roho yake. Uislamu ukakataza Muislamu kunywa, mtu kunywa pombe, kwa sababu ile pombe inamchafua mtu kwenye nini? Kwenye akili. Uislamu ukakataza mtu kula nyama ya nyama mfu, nyama mzoga ulojifia, kwa sababu ule mzoga ulojifia unamchafua mtu kwenye afya yake. Mpaka mnyama kufa kujifia bila kuchinjwa, maana yake ndani yake kulikuwa na bakteria ambayo walikuwa wanamsumbua yule binadamu. Hasa wale bakteria akiwala yule binadamu ambaye walimsumbua yule mnyama mpaka akafa, inaweza ikawa ni sababu ya yeye pia vile vile kuweza kushika maradhi mengine ambayo yanaweza yakasababisha akawa ni mwenye kuugua yule mtu au kupata magonjwa. Uislamu umemkataza mtu kula nguruwe kwa sababu kwenye nguruwe kuna bakteria ambayo hawafi, sio kwa kupashwa kwenye jiko, wala sio kwa kufanya nini, wala sio kwa kutafunwa na kumezwa. Wale bakteria wanabakia wakiwa hai. Kwa hiyo Uislamu pia vile vile kadhalika ukakataza watu kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Uislamu umemkataza mtu kunywa pombe, kula mzoga, kula mfu, kula nyama ya nguruwe. Umekataza Uislamu kwa sababu hii ni katika khabaithu, ni katika yale machafu ambayo yanaweza yakachafua moyo wa binadamu, yanaweza yakachafua afya ya binadamu. Pili, Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala an akasema shadidu sawadu sha'ri, yule mtu alikuwa na nywele nyeusi sana, alikuwa na nywele nyeusi sana. Sawa jamani, eh? Alikuwa na nywele nyeusi. Sisi tunaelewana? Jibril alayhi salatu wasalam hakwenda kwa mtume na nywele za aina hii. Alienda na nywele njoshe, alienda na nywele za aina hii. Sio mnaziona hizi? Sio mnaziona hizi? Alienda na nywele nyeusi za aina hii. Kwa nini? Nataka tupate somo hapa. Nywele za aina hii ni sawa na yale majani ambayo tayari yamekwisha kauka. Hayo majani si mnayaona yale? Yalikuwa kijani sana lakini yameshakauka, sawa? Ni sawa na majani yaliyofanya nini? Yamekauka. Hata hayana virutubisho vya kutosha kwenye mwili, si ndio maanake? Lakini nywele za namna hii ni sawa na majani mabichi, yana virutubisho, kila aina ya virutubisho kwenye nini? Kwenye mwili na hata kwenye rutuba ya akili. Sawa eh? Kijana akiwa mdogo wa namna hii, unapomfundisha Qur'an au hadithi za Mtume ni mwepesi kuzipokea kushinda kijana wa aina hii. Sawa? Huyu pia ni kijana, sawa? Kushinda kijana wa aina hii. Si tuko pamoja? Lakini huyu anaweza akaisoma Qur'ani akaimaliza ndani ya akichelewa sana miaka 3. Miaka mingapi? Huyu anaweza akaisoma Qur'ani kaimaliza akichelewa sana miaka 5. Sawa eh? Si unaelewa? Hapa 3, hapa 5. Yupi anawahi kumaliza? Huyu hapa, sawa eh? Haya. Endapo mtu akaisoma Qur'ani akiwa ni mdogo, akajifunza dini akiwa ni mdogo, huyu mtu kwanza dini itakaa kwenye kichwa. Sio dini tu peke yake, hata elimu ya duniani. Sasa hivi si mnawapeleka watoto chekechea wakiwa na miaka 4, miaka 5, miaka 6, walimu wanamkataa. Wanakuambia huyu amekuwa sana, amechelewa. Wewe unajua ni kwa nini? Alilmu fi sighari kanakshi fil hajar. Elimu inayosomwa wakati wa udogo ni sawa na kuchora kwenye jiwe. Ukienda kwenye jiwe ukachukua jiwe lingine ukagonga gonga hivi, sawa eh? Ukaandika jina ukagonga gonga kwenye jiwe, linafutika. Sasa alilmu fil kibari karasmi fil yam, elimu ya ukubwani ni sawa na kuchora kwenye bahari. Sawa? Umeenda kwenye bahari, maji yamekuwa mengi namna hii, yamejaa, alafu wewe ukaanza kuchora, unaandika jina lako Salum, unaandika Salimu, Salimu. Wakati unaandika unamaliza huko, huku yamefutika. Si unaelewa? Hivyo hivyo sasa kwa yule mzee anayesoma uzeeni, Akienda nyumbani yanafutwa. Kuna watu watakaenda kuyafuta. Watakaenda kuyafuta aliyeyasoma ni akina nani? Akina mama fulani na watoto. Sawa? Akina mama fulani na nani? Na watoto. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati Handhala ameenda kwa Abubakari Siddiq radhiyallahu ta'ala an. Handhala akamwambia Abubakari, nafaqa Handhala ya Ababakri. Handhala amekuwa ni mnafiki ewe Abubakari. Abubakari anastaajabu, anashangaa. Wewe Handhala umekuwa ni mnafiki? Tangu lini umeshika na tabia ya unafiki wewe? Akamwambia naam, nafaqa Handhala. Ndiyo, Handhala ameshakuwa ni mnafiki. Anamuuliza kaif, vipi amekuwa ni mnafiki? Asema nahnu nati ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi tunaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanakhudhu ma nakhudhu min alqur'ani wal athar, tunachukua katika yale tunayochukua miongoni mwa Qur'ani na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini fa idha raja'na ila manazilina, tukirejea kwenye miji yetu, tukirejea kwenye nyumba zetu, ghafasna aulada ahlina wa auladana, tunachanganyikana na wake zetu na watoto wetu, nasina kathira ma nakhudhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunasahau mengi ambayo tulikuwa tunayasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeenda tumesoma kwa Mtume, tukifika nyumbani mke anakwambia sabuni hakuna. Si unaelewa? Umetoka darasani alafu huna chochote mfukoni. Lo. Anakwambia hakuna pesa ya kwenda kusaga. Unga hakuna na hatuna pesa ya kwenda kusaga. Tunaomba hela tukasage na ya sabuni. Bado unafikiria sabuni na kusaga, sawa eh? Ukaambiwa mboga pia hakuna. Sisi tutapataje dagaa? Hilo lingine hilo. Bado unafikiria nitatatua vipi la dagaa, la kusaga na la sabuni. Mara mtoto amefukuzwa shule, hana madaftari. Bado ile nuni uliochukua darasani ipo. Si unaelewa? Kama ulisoma 10, umebakiwa na 8 au na 7 au umebakiwa na mawili. Si unaelewa? Hasa anapoenda anasoma mtoto mdogo, kwanza akifika nyumbani mwenyewe anadai chakula. Mama naomba kiporo. Sawa? Mama naomba chai. Anapewa. Baba sina kalamu, sina daftari, anapewa. Haulizwi chochote, hata akiumwa anakwambia naumwa, wewe utaitafuta Panadol, unaenda kuitafuta wewe mwenyewe. Haulizwi chochote. Yeye kazi yake ni kuingiza elimu kwenye kichwa peke yake, hakuna kingine cha kumshughulisha. Tofauti na wewe mtu mzima, umetoka darasani, umebeba msaafu wako, unafika nyumbani unakuta mtoto ameharisha kweli kweli, si unaelewa? Ameharisha mpaka amelegea, alafu mama yake ndo amemshikilia na kwambia twende hospitali, si unaelewa? Unamwambia ngoja niweke msaafu, anakwambia unawekaje msaafu, mtoto amekaribia kufa, kimbia twende, tafuta bodaboda huko, si unaelewa? Msaafu wenyewe unautupia, sawa? Unakimbia kutafuta bodaboda ya kumpeleka mtoto wapi? Hospitali. Bado unakumbuka ya darasani? Kwa nini Jibrili asije katika sura ya ujana? Ile Jibrili kuja kwenye sura ya ujana anakufundisha wewe, anakuelimisha wewe kwamba soma ukiwa bado ni kijana. Soma ukiwa bado ni nani? Soma ukiwa bado ni kijana, kwa sababu utakapokuwa wewe ni mtu mkubwa, umekuwa ni mtu mzima, utakapoingia darasani ukasoma ni tofauti na mtoto mdogo anavyosoma. Hizi ni vitu viwili tofauti. Anayesoma ukubwani ni tofauti na anayesoma uzeeni. Nikupeni mfano. Aliyejifunza kuendesha baiskeli uzeeni na aliyejifunza kuendesha baiskeli akiwa ni mtoto mdogo, yupi anakuwa ni mtaalamu wa kuendesha baiskeli? Kwanza, aliyeendesha baiskeli uzeeni hana control. Control yenyewe ni ndogo, akipiga kona chini. Si unaelewa? Kuikokota kwenyewe ni shida. Si unanielewa? Hata kuikokota ni shida. Zamani watu walikuwa wanakokota baiskeli, mtu anakokota baiskeli anapigwa na mapedo yale kwenye mundi huku, mpaka damu inamtoka, ameikokota. Si unaelewa? Kwa sababu alikuwa hajui hata inaendeshwaje ile baiskeli, inakokotwa vipi, hajui. Sasa hata ule ufundi tu wa kawaida, achana na baiskeli ile inatumia nguvu kukanyagia, mzee naye ameishiwa. Hata pikipiki, wewe ukijifunza pikipiki una miaka 70 unajifunza kuendesha pikipiki, wewe kila siku ujue ni ajali tu, si unaelewa? Control ndogo, sawa? Tofauti na kijana aliyejifunza udogoni. Atakayejifunza kwenye udogo, maana yake sasa hata control yake inakuwa ni nzuri. Hasa Qur'ani ukijifunza ukiwa wewe ni mdogo, ile Qur'ani inakaa kichwani, haifutiki. Ninyi wote ni mashahidi. Mambo mloyafanya mlokuwa ni watoto wadogo, hata ya shule ya msingi, wakati mko shule ya msingi mnayakumbuka kama vile mmeyafanya jana, au ni uongo? Yawezekana hata wale mliosoma darasa moja bado unawakumbuka wote, si unaelewa? Lakini yale ya ukubwani mlioyafanya ukubwani umeyasahau, hata ya mwaka 2017 umeyasahau. Kwa nini umeyasahau? Kwa sababu akili inashughulishwa na mambo mengi. Alilmu fi sighari kanakshi fil hajar, elimu ya udogoni ni sawa na kuchora kwenye jiwe, haifutiki, inabaki. Walilmu fil kibari karasmi fil yammi, na elimu ya ukubwani ni sawa na kuchora kwenye maji. Unapochora mchoro unafutika. Hatujasema watu wasisome ukubwani, hapana. Maswahaba wamejifunza dini wakiwa ni watu wakubwa sana. Kwanza wamesilimu wakiwa wengine wako katika sabiinati wa thamaninati, wengine wamesilimu wakiwa na miaka 70 mpaka 80, wengine wamesilimu wakiwa na miaka 40, lakini wakajifunza dini wakaifahamu. Ila ufahamu wa wale wakubwa ni tofauti na ufahamu wa wale wadogo. Abubakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, sitaona watatu hawa. Hawa wamejifunza dini wakiwa ni watu wakubwa, sawa? Wamesilimu wakiwa ni wakubwa, wakajifunza dini wakiwa ni wakubwa. Katika kusilimu kwao na kujifunza kwao dini, dini kwao walikuwa nayo kwa ufahamu, waliielewa vizuri sana dini, lakini dhabti ya uhifadhi kama watoto wadogo hawakuwa nayo sana. Ndio unaona katika riwaya Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah, Amr ibn al-As, Aisha zawjatu nabii. Unaona hii timu hii ya akina Abu Musa al-Ash'ari, akina, unaona hii timu hii wamehifadhi, wamebeba maalumati makubwa kwa sababu walikuwa ni vijana wadogo. Si unaelewa? Kwa sababu walikuwa ni vijana wadogo. Hawa wakubwa akina Abubakari, akina Umar, akina Uthman walijishughulisha na mambo ya daula, mambo ya utawala. Sawa? Wao ndo walikuwa ni wasaidizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao kazi yao ni kupangilia, leo tunaenda kufanya futuhati wapi, leo tunaenda kulingania wapi, kipi kifanyike, markazi inakaaje, daula ikae vipi. Wao ndo walikuwa ni wapangiliaji wakubwa, wasaidizi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wengine wakabaki kama ni wanafunzi, wengine wakabaki kama ni watawala. Sasa wewe leo nyumbani kwako wewe ni mtawala, sio mwanafunzi. Sawa eh? Nyumbani kwako wewe ni nani? Ukianza leo kujifunza na mtoto wako, yani mtoto wako mdogo mwenye miaka 7, anzeni kuhifadhi pamoja Qur'ani. Mtoto wako atahifadhi, atakuja kuwa ni mwalimu wako. Yaani mnaanza kusoma pamoja, yeye atamaliza kuhifadhi, alafu atakuwa ni mwalimu wako, ataanza kukusomesha. Kama hutokataa, maanake utakuja kusema mimi mzee sisomeshi na mtoto, si ndio? Haya ninayosema ni ya kweli au ni ya uongo? Si tunaelewana? Lakini maana yake ni nini? Tuwatoe watoto wetu wajifunze dini wakiwa ni wadogo. Tusisubirie waanze majukumu. Leo mtoto ameanza shule ya msingi, kahangaika na dunia yake, amemaliza shule ya msingi, ameenda sekondari, amemaliza sekondari, ameenda cha 5 na cha 6, amemaliza, ameenda chuo, amemaliza pale, ameajiriwa, amekuwa ni mwajiriwa, hajui alifu wala ba. Wakati huo anahangaika aoe, mwingine anahangaika aolewe, anahangaika pia apate ajira, anahangaika na vitu vingapi? Na anaangalia na mustakbali wa maisha yake yatakuwaje. Anaanza kukuhangaikia na wewe pia umeshazeeka.
Hivi vyote vinamtizama. Anaangalia familia yake itaendaje, ajira ataipataje, wazazi atawaleaje. Kwenye mambo ya dini tena amekuwa mbali. Sasa tunalea kizazi ambacho hakitamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili kwetu amekuja kama somo. Alipokuja na nywele nyeusi, maanake alikuwa ni kijana mbichi wa sawasawa, ambaye akifundishwa yale masomo yananata kichwani. Si tunaelewana? Lakini na sio tu kwenye kusoma peke yake, hata kwenye nguvu. Hata kwenye nini? Kwenye nguvu. Yupi anaweza kaangushwa na mwenzake hapo? Huyu anaweza kaangushwa? Tujaribishe. Hebu tuangushane mieleka kidogo. Nani anaweza kaangushwa na mwenzake hapo? Hebu tuzungumze ukweli unaotoka kwenye nyoyo. Yupi anaweza akashinda? Wa mashariki atashinda, eh? Kwa sababu ni kijana na ana nguvu na ana uwezo, si ndio maana yake? Kwa mazingira haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye suratu Yasin, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi, yoyote tunayempa umri mkubwa tunampunguzia kwenye maumbile. Nguvu zinapungua, macho yanapungua, masikio yanapungua. Kama ulikuwa unatizama mpaka mbali kule, unaanza kuongezea na mkono unafanya hivi, si ndio? Kama ulikuwa unasikiliza sauti ya kutoka mbali, unaanza kuongezea na mkono unafanya hivi, si unanielewa? Kwa nini unahangaika namna hii? Leo mzee kwenye simu hapa kutizama hivi hawezi, mpaka aweke hivi, afanye hivi. Hebu nisomee hii namba. Kuingiza vocha hawawezi wazee. Kwa nini? Waman nu'amirhu nunakisuhu fil khalq, tunapompa umri mkubwa tunampunguzia yale maumbile. Macho yanatangulia akhera, masikio yanatangulia akhera, nguvu zinatangulia akhera. Wewe unabaki ni mtu tu, unaona tanhani qalilan shay'an fa shay'a, unaanza kurudi chini, mgongo unajikunja unajikunja, mara unaanza kutembea na fimbo. Fimbo inakuwa ni mguu wa tatu, unajipatia nguvu. Bila fimbo kutembea kwako ni shida. Hasa haya yalikuja kutusomesha sisi. Jibrili amekuja kama mwalimu upande mwingine, kwamba elimu itafutwe udogoni, kama ni jihadi ifanyiwe udogoni, kama ni ibada uifanye ukiwa wewe bado una nguvu, ni kijana. Piga ibada kisawasawa ukiwa bado ni kijana. Ukiwa kwenye uzee utatamani usujudu, sijida ni shida. Unatamani urukuu, rukuu ni shida. Unatamani usimame na imamu kwenye swala ya tarawih aisome hata sura Bakara yote aimalize, huwezi. Ndio Zainab akaenda akafunga kamba kwenye msikiti wa Mtume. Akifika pale anashikilia ile kamba ili asidondoke chini wakati imamu anaswalisha tarawih. Mtume akaiona ile kamba, akamwambia, hii kamba ya nini? Ma hadha? Asema hablun yataqawa biha Zainab, hii ni kamba Zainab anajipatia nguvu kwenye hii kamba akija kuswali. Asema juzuu, iondosheni. Akiswali akishindwa kusimama, in lam tastati, akishindwa kusimama kwenye swala, faqaida, aswali kwa kukaa. Wa in lam tastati fabijambiha, kama hawezi aswali hata kwa kulala na ubavu. Nguvu zimemwishia. Bisauda mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile zamu yangu unayekuja kwenye nyumba yangu kuanzia leo nimempa Aisha, usiniache, kwa sababu naona kama vile unataka kuniacha, habari zingine siziwezi tena, nimeshazeeka. Ile zamu yangu nenda kwa Aisha, usije kwangu. Hawezi, amezeeka. Si unaelewa eh? Na Mtume ana uwezo. Aisha anaambiwa na Mtume, unaonaje Bisauda amekupa siku yake, kwenye zamu yake anakuja kulala kwako. Aisha, wewe unasemaje? Aisha akafurahi kweli kweli, akasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah anampa amtakaye, wallahu dhul fadlil adhim, Allah ni mwingi wa fadhila. Si unaelewa? Kwa nini Zainab anaikataa zamu? Wewe ukiweza unamfahamu. Kwanza ukienda tu ukichelewa kidogo unaenda kukutana na maswali. Mbona ukienda kule unachelewa? Mbona ukija hapa kwangu unatoka haraka, kule mbona unachelewa? Lakini haya huwezi ukanielewa kama una ukewenza. Na hapa naona watu wa ukewenza ni wachache hapa.
Hapa kuna kidume chenye wake wanne hapa. Hebu anyoshe mkono mwenye wake wanne. Tunampa zawadi hapa hapa. Tunampa zawadi, anyoshe mkono. Yuko wapi? Hadha inda ithnaini basi. Nani mwenye wake wanne hapa anyoshe mkono kama sio mimi peke yangu? Nipeni zawadi basi. Sasa mnashangaa nini?
Takbir.
Zawadi moja tu hiyo. Nipeni zawadi ya kutosha. Pa zawadi yembo yani. Ninasema wane wanne nimekupita. Jamaa mmoja anauliza swali kule linatoka linasema hivi, nimelisikia swali pale. Unasikia? Jamaa anauliza hivi, we una wake wanne au una watoto wanne? Si unaelewa eh? Na mjibu kama ifuatavyo. Mimi nina wake wanne. Sawa eh? Nina watoto, nimepata mtoto jana saa 6 wa 15. Wa 10 na ngapi? Na watoto 15. Sawa? Jana nimepata mtoto saa 6 mchana. Wa 10 na ngapi huyo? 15. Nani kidume hapa? Nipeni zawadi. Kwa hiyo ninachokuombeni Waislamu katika nukta hii, tujitahidi kusomesha watoto wetu wakiwa bado ni wadogo. Tujitahidi kuwahimiza watoto kwenye ibada wakiwa ni wadogo. Wajitahidi, wajipinde. Vijana, fanyeni ibada mkiwa bado mna uwezo wa kufanya ibada, kwa sababu utakapozeeka ibada kwako inakuwa ni nzito. Ndio maana Jibrili amekuja katika ile sura akiwa ni mwanafunzi, akiwa ni msafi, ni mutanashat, lakini akiwa ni kijana, akiwa na uwezo wa kubeba elimu, akiwa na uwezo wa kuifanyia kazi nini? Elimu. Sio nukta hii imeeleweka? Maanake nina maswali mimi. Nitakuwa nina maswali ya kuuliza hapa. Akasema fa asnada rukubataihi ila rukubataihi. Alipofika akaegesha magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa wadaa kaffaihi ala kaffaihi wa ala fakhdhaihi, akaweka viganja vyake vya mikono juu ya mapaja yake. Hii ni adabu ya mwanafunzi, kwamba mwanafunzi akienda darasani awe na adabu, hata kwenye ukaaji wake mbele ya mwalimu akae vipi. Sawa eh? Wewe umeenda darasani umekaa umenyoosha miguu namna hii, uko darasani hapa ndo unasoma. Hii ni huna adabu. Sawa? Unaonekana wewe huna adabu, umekaaje hivi? Ukifika darasani kwa mwalimu unakunja miguu. Sawa eh? Ukitaka kunyosha mpaka unamuomba ruhusa, unamwambia mwalimu, naomba, naona mguu umekufa ganzi, naomba ninyoshe kidogo. Sawa? Unakunja mguu, unakaa kwa heshima. Maanake kwa maana nyingine kwamba ni kikao cha adabu cha unyenyekevu. Ukiwa kwa mwalimu wako, kuwa na unyenyekevu, kuwa na adabu. Najua siku hizi sisi tunaona vijana wamebadilika sana. Yaani kumbebea mwalimu viatu unaona ni jambo la ajabu sana, si ndio? Kumbebea koti unaona ni utumwa. Kumbebea maji ya kutawadha unaona ni shida. Haya yamefanyika kwa Mtume. Kulikuweko na mmoja katika maswahaba akiitwa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn, si unaelewa? Abdullah ibn Mas'ud ameitwa swahibu na'lai rasuli wasiwak, ni bwana wa viatu viwili vya Mtume na mswaki wa Mtume. Alikuwa akimbebea Mtume viatu na mswaki. Viatu na nini? Sio adabu hii? Yeye mpaka akapewa lakabu kwamba ni bwana wa viatu viwili vya Mtume na mswaki. Ambebea Mtume mswaki, ambebea Mtume viatu. Ukiwa kwa mwalimu uwe na unyenyekevu, uwe na adabu. Kwanza mnapotembea hata barabarani usimtangulie. Sawa, kama ni mchana, kama mnatembea mchana usitangulie. Tembea ukiwa nyuma. Si unaelewa? Mpaka Abubakari wakati wamehama na Mtume kutoka Maka kwenda Madina, wakakutana njiani na Makuraish, anaulizwa man hadha alladhi tamshi ma'a, huyu ni nani unayetembea naye? Akasema hadi ya hadini, huyu ni muongozaji ananiongoza mimi. Manake Mtume yuko mbele, Abubakari yuko wapi? Yuko nyuma. Anamwambia hadi Yahdini, ni muongozaji, anafanya nini? Ananiongoza. Watu wakachukua maana mbili tofauti. Hadi yahdini, wenyewe wakasema kwamba, wakachukua ile maana ya karibu, wakasema kwamba huyu anajua njia, anamuongoza Abubakari njia, wanaenda wapi? Madina. Lakini kumbe Abubakari akikusudia hadi yahdini, yeye ni muongozaji, ananiongoza mimi kwenye haki, ananitoa kwenye dhalala, ananiongoza kwenye nini? Kwenye haki, ananitoa kwenye ushirikina, ananipeleka kwenye tauhidi. Sisi tunaelewana eh? Abubakari akiwa nyuma, mtume yuko wapi? Ukiwa unatembea usiku, unatembea naye, wewe unatakana utangulie, yeye awe nyuma. Sawa eh? Kutembea mchana na msomi au na mzee au na mzazi ni tofauti na unapotembea naye mchana usiku. Unapotembea naye mchana, kwa sababu yeye macho yako mbele anatizama, wewe unamlinda kwa nyuma. Sawa eh? Kitakachokuja kwa nyuma kinakutana na wewe. Ukiwa unatembea naye usiku, wewe unatangulia, yeye yuko nyuma. Utakachokutana nacho mbele, yeye anaweza kukiepuka. Sawa? Ukiingia kwenye shimo, mwenyewe anajua hapa ni shimo, yeye atakwepa. Sawa? Kwa hiyo mashimo na visiki ni vya kwako. Unaelewa? Ukigonga kisiki anajua hapa amegonga, amejikwaa hapa, maana yake natakana mimi nipishe kidogo, si ndio maana yake? Kuwa na adabu na wale wasomi. Sawa? Unapoenda kukaa hata darasani, kuwa na unyenyekevu, kuwa na utiifu. Sawa? Akaenda akauliza, akasema akhbirni ya Muhammad, akhbirni mal Islam. Ewe Muhammad, niambie nini maana ya Uislamu. Akasema alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami salah wa itai zakah wa saumu Ramadan wa hajjul baiti in istata'ta ilayhi sabila. Uislamu umebebwa juu ya nguzo ngapi jamani? Ya kwanza ni nini? Shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah, kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na wa iqami wa itai wa saumu wa hajjul baiti. Je, kama mtu hajashahadia, yani hajasema shahadatu an la ilaha illa Allah, ni Muislamu au sio Muislamu? Eh? Kwa siku tunashahadia mara ngapi? Mara ngapi? Mara tano. Kwanza kwenye adhana, lakini hata kwenye swala, si ndio? Kwenye tahiyatu pale wewe unasemaje? Ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadan. Ni mara tano tu, sio mara tano tu. Unaona? Sio mara tano tu. Fanya katika kila tahiyatu. Swala ya alfajiri na tahiyatu ngapi? Tahiyatu, swala ya alfajiri na tahiyatu ngapi? Na tahiyatu ngapi? Moja. Kwa hiyo unashahadia kwenye tahiyatu mara ngapi? Mara moja, si ndio? Adhuhuri mbili, alasiri mbili, mbili, moja, tano, si ndio? Magharibi imekuwa ngapi? Saba. Isha imekuwa ngapi? Tisa. Kwa hiyo unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah mara ngapi? Mara tisa. Hapa ukiwa umeswali swala za faradhi zote, sawa eh? Umeswali swala za faradhi zote. Kuna swala za sunna ambazo ziko 12. Hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 12 raka, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa 12 za sunna, zina tahiyatu zote moja moja, si ndio? Zile sunna nurawatib. Kwa hiyo utakuwa umeleta tahiyatu mara ngapi kwa siku? Mara 10 na ngapi? La, sio mara 12. Kabla salatu alfajiri, kabla ya swala ya alfajiri mara moja, sawa eh? Haya, kabla ya swala ya alasiri adhuhuri na baada ya swala ya adhuhuri tatu, sawa eh? Haya, baada ya swala ya magharib nne, kabla ya swala ya isha tano, baada ya swala ya isha shahada zinakuwa ngapi? Zinakuwa ngapi? Sita.
Na kule zilikuwa ngapi? Zinakuwa 10 na ngapi? 15. Hizi unashahadia kwa siku mara 10 na ngapi? Mara 15. Bado utaswali kama ni witiri usiku au tahajjud. Pale utaswali vile utakavyotaka wewe. Usiposhahadia wewe sio nani? Sio Muislamu. Sawa eh? Nini hukumu ya mtu asiyoswali? Hana swala. Babu, unaweza ukaniambia nikupe zawadi? Naam babu. Mtu asiyoswali hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kafiri eh? Jazakallahu khair. Ati hadaya. Ati hadaya. Ithnain. Mzee tunampa zawadi, amesema mtu asiyeswali sio Muislamu. Sawa eh?
يصلي
Alladhi la yusalli ghairu muslim.
سبحان الله، هو يصلي مع المسلمين يعني.
Shufta? La yusalli abadan wala yuridu as-salah yani. Ana la usalli, la uridu as-salah. Laisa biwajib yani.
إن شاء الله ربنا يشرح صدر الإسلام.
Sasa mtu asiyeswali, Bwana Mtume anasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Tofauti iliyoko baina yetu sisi na wasiyekuwa Waislamu ni swala. Atakayeiacha swala amefanya nini? Amekufuru. Sawa eh? As-salatu imadu din faman aqamaha faqad aqama din wa man tarakaha faqad hadama din. Swala ni nguzo ya dini, atakayeisimamisha amesimamisha dini, atakayeiacha amevunja nini? Si unaelewana eh? Mzee amejibu sahihi, si ndio? Mashaallah. Sawa eh? Hasa kwa mazingira hayo, kinachotakikana kwetu sisi ni kujitahidi kusimamisha ibada ya nini? Ya swala. Asiyeswali sio Muislamu. Sawa eh? Haya. Jibril alayhi salatu wasalamu kaondokana na swali hilo, akaenda kwenye swali lingine, akasema kwanza, kabla hajaondoka pale, akamwambia Bwana Mtume, swadakta, umesema kweli. Omari anasema faajabna lahu, tumestaajabu. Yasalu wa yusaddiq, anauliza kisha anasadikisha. Kama anasadikisha manake anasahihisha, si ndio? Manake anayesahihisha ni mwalimu, ni mwanafunzi? Kwa hiyo Jibrili amekuja kama mwanafunzi, lakini amekuja kama nani? Anayeuliza ni mwalimu, ni mwanafunzi? Ni mwanafunzi, si ndio? Anataka ajue. Amekuja kama mwanafunzi anauliza, lakini amekuja kama mwalimu anasahihisha. Si unaelewa? Faajabna lahu yasalu wa yusaddiq. Akaenda kwenye hatua ya pili, akasema akhbirni anil iman, niambie juu ya imani. Nani anaweza kanitajia nguzo za imani hapa? Kwa akina mama, nani anaweza kanitajia nguzo za imani? Anyoshe mkono.
Nguzo za imani ni sita:
Naam mama, tutajie mwa kwanza.
kumwamini Mwenyezi Mungu,
Naam.
kuamini malaika wake,
Kuamini malaika wake. Pili, tatu,
kuamini vitabu vyake,
nne,
kuamini mitume wake,
tano. Kuamini
kuamini siku ya mwisho,
siku ya mwisho. Sita, kuamini qadari.
kuamini kadari zake.
Jazakillahu khairan. Allah akulipe kila la kheri mama yangu. Mpeni zawadi mama yetu.
Inshallah.
Naomba yule anayefahamu kiyama ni cha lini. Una jawabu? Kiyama sisi hatuwezi kukijua isipokuwa dalili, amaratu ijabatu sahih.
ما شاء الله.
Ahadi. Amaratu qiyama mawjud. Dalili za kiyama zipo. Lakini kiyama kama kiyama anayefahamu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hizi zinaitwa ni mafatihul ghaib. Mafatihu madha? Al-ghaib, ni funguo za elimu ya ghaib. Funguo za elimu ya ghaibu ziko ngapi? Funguo za elimu ya mambo yalofichikana kwa mwanadamu, kwa viumbe, ziko ngapi?
Allah anajua kiyama ni cha lini. Allah anateremsha mvua, anajua itateremka lini na kiasi gani, na ni lita ngapi zitateremka, matone mangapi, sawa eh? Mapipa mangapi, anajua yote Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunazzilu al-ghaib wa ya'lamu ma fil arham, na Allah anatambua yale yaliyoko kwenye matumbo ya mama zao. Yaani kama ni mtoto, Allah anajua huyu mtoto ni wa kiume au ni wa kike. Allah anajua atakaa siku ngapi tumboni. Allah anajua atazaliwa akiwa yuko salama au ni kilema. Allah anajua atakuwa na akili timamu au msumari mmoja umedondoka. Allah anajua yote, anafahamu vyema. Anajua Allah subhanahu wa ta'ala atazaliwa na kitovu kirefu au kitovu cha kawaida ilombo, si ndio? Anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote anafahamu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua na ataishi masiku mangapi duniani, miaka mingapi, masaa mangapi, sekunde ngapi. Yeye anafahamu peke yake. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsu madha taksibu ghada. Nafsi haijui kesho itachuma nini. Nani anajua kesho atapata nini? Yawezekana kesho ukaamka ukiwa ni tajiri sana, au kesho ukaamka ukiwa ni maskini sana. Sawa eh? Kuliko leo. Lakini yawezekana kesho usiamke. Sawa eh? Yawezekana kesho usifanye nini? Haya yote yanawezekana. Wa ya'lamu ma fil arhami wama tadri nafsu madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Na mtu hajui ataenda atafia wapi, hajui kamwe. Hakuna hata mmoja anayefahamu na anayetambua ni wapi, ni ardhi ipi na ni wapi atafia. Sawa jamani eh? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swali hili akasema mimi sijui, ila muulizaji yawezekana anafahamu. Akaambiwa akhbirni an amaratiha, niambie dalili za kiyama. Akasema miongoni mwa dalili antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi kumzaa bosi wake. Kijakazi kumzaa vipi yani? Baadhi ya wanawachuoni wakasema hili linawezekana hata kwako wewe, hata kwa mwingine. Aadhana Allahu min dhalik. Mtu anamzaa mtoto, yule mtoto anakuja anamuasi mzazi wake. Mtoto anamtukana mzazi wake, mtoto anampiga mzazi wake, mtoto anamlaza mzazi wake njaa, mtoto anamkalisha mzazi wake uchi, hawezi kampa huduma yoyote. Kuna mzee mmoja amevunjwa mguu na mtoto wake, kavunjwa mguu na mtoto wake, kapigwa mguu kaelekea. Unaelewa? Huyu ni mtoto wake anamfanya mzee wake namna hii. Huyu si amezaa tayari, amezaa bosi wake, anamuendesha. Sasa kule kutowatendea wema wazazi, maanake wazazi wamekuwa ni watumwa, sisi tumekuwa ni mabosi wao. Hili linawezekana. Lakini lingine ni kwamba antalida al-amatu rabbataha, maana yake sasa yule bosi ambaye alikuwa amemmiliki binti kama ni mtumwa, atafanya naye mapenzi, alafu yale mapenzi yatazalisha mtoto. Yule mtoto atakapozaliwa atapelekwa nasaba kwa baba yake. Baba yake alikuwa yuko huru, mama yake ni mtumwa. Si unaelewa eh? Kwa hiyo kama baba ni yuko huru, mama ni mtumwa, nasaba inaelekea kwa nani? Kwa baba. Nasaba ikielekea kwa baba, siku akifa huyu baba, mtumwa anarithiwa kama shilingi, mtumwa anarithiwa kama shamba. Kwa hiyo itabidi mirathi iende kwa mtoto, si ndio manake? Atamrithi na mama yake pia. Atamrithi na nani? Na mama yake. Si mali ya baba yake. Mtumwa ni mali sawa na ng'ombe, ni mali sawa na kuku, ni mali sawa na shamba, ni mali sawa na nyumba. Anarithiwa. Utumwa ni kitu kibaya sana. Si unaelewa eh? Sasa mtoto ni bosi, mama ni mtumwa. Kwa hiyo atarithiwa na nani? Na mtoto. Atakuwa chini ya mtoto. Hizi ni miongoni mwa sababu, miongoni mwa tafsiri walizozitoa wanawachuoni katika neno antalidal amatu rabbataha. Na leo haya ndiyo mengi tunayoyaona. Leo unaenda unamkuta mtoto wako amejenga, ana nyumba nzuri, ana kipando kizuri. Ukifika pale tu kwenye kipando chake anakuambia mzee, futafuta viatu. Unapangusa viatu bila yeye kukufutia, si unaelewa eh? Na yeye ndo angepaswa aje afute vile viatu kama anaona vitachafua. Atamwambia mzee, futa viatu kwanza.
Unaingia ndani ya nyumba anakwambia mzee, sasa wewe bwana, hii nyumba huku utachafua. Wewe nenda kwenye kageto cha watoto kale pale. Si unaelewa? Huku huwezi kuingia huku. Utachafua tiles, utachafua masofa yale na mengineyo, sawa? Mzee unawekwa kwenye mazingira ya ajabu ajabu kama vile mtu anakunyanyapaa. Lakini haitoshi, leo watu wanawapeleka wazazi wao kwenye nyumba za kulea wazee. Anaenda analipa pesa, wewe ukawa unalelewa bweni kama mtoto wa shule. Si unaelewa? Unalelewa bweni kama mtoto wa shule. Na hata ukifa atawaambia watu nendeni mkazike, anawapa ajira, anawapa mshahara, nendeni mkamzike. Hana mpango na wewe. Huyu atakuja kukuombea dua, huyu atanyanyua mikono, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinuhu aljanna, yani rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Atayafanya haya? Amekulea bwenini kama mwanafunzi. Wewe unafikiri huyu atakuombea dua lini huyu? Hawa ndio mabosi ambayo tunawazaa, wanayekuja kutumiliki, wanakuja wanatuendesha, wanakuja wanatuharibu kweli kweli na wanatuchakaza kweli kweli. Wakati mwingine tunakufa kabla ya muda. Wazazi wengi wanakufa kabla ya kufikiwa na kifo. Lakini ndio kadari Allah ameikadiria. Yaani mzazi anateseka na mawazo, anaumia na mawazo mpaka inafika mahala anakufa. Hata kula hawezi kula tena. Anakufa. Haya ni mazingira ambayo watu wanawatesa wazazi wao, ili hali Allah subhanahu wa ta'ala amesema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amehukumu Mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye na wazazi wawili watendewe wema. Akafungamanisha ibada yake na kutendewa wema wazazi. Lakini akamalizia akasema utaona wachunga mifugo wanatembea peku, watara alhufatu aruatu yatatawaluna fil bunyani, wachunga mifugo watembea peku wanarefusha majengo makubwa makubwa. Yaani ukiambiwa hii ni nyumba ya fulani unaanza kujiuliza, huyu fulani huyu amejenga nyumba hii? Si unaelewa eh? Mbona haifanani? Yaani nyumba na hadhi yake haziendani. Yaani nyumba imemzidi hadhi. Hebu tujitahidi kutengeneza nyumba zetu za akhera kuliko kutengeneza nyumba za duniani. Dunia ni mapito. Alipoondoka Jibril, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawauliza maswahaba, akamuuliza Umar, atadiri mani saili ya Umar? Hivi unafahamu muulizaji ni nani ewe Umar? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake anajua. Radda lilma ila Allahi wa man wa rasul, akairejesha elimu kwa Allah na kwa mtume. Man qala la adri faqad afta, atakayesema sijui amejibu. Sawa eh? Usipokuwa kama hujui kitu, sawa jamani eh? Shifaul ghai as-sual, shifa tiba ya mjinga ni kuuliza. Kama hujui sema sijui ujibiwe. Sawa jamani eh? Omar anasema hatujui, Allah na mtume ndo anafanya nini? Anajua, sisi hapa hatujui. Shifaul hayyi as-sual, tiba ya mjinga ni kuuliza. Ni nani ya Rasulullah? Bwana Mtume asema hadha Jibril, huyu ni Jibril alayhi salatu wasalam. Angalia maswahaba waliopewa fadhila kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wamemuona Jibril na jicho. Nani amewahi kumuona Jibril hapa? Wewe sana uone mashetani tuje useme nimemuona Jibril. Nani amewahi kumuona Jibril hapa? Hakuna. Si unaelewa? Nani amewahi kumuona Jibril? Lakini amekuja katika sura ile ambayo haitowahofisha wanadamu, wataendana na mazingira yake, kwa sababu malaika mmoja, malaika lahu 600 janah, malaika mmoja ana mbawa 600. Mia ngapi? Ubawa mmoja wa malaika tasuddul ufuq, ubawa mmoja ukitanda hivi kunakuwa ni giza. Ubawa ngapi? Je, 600 zitakuwa wapi? Si unaelewa eh? Malaika mmoja hatua yake, yani kutoka hapa kwenye shingo, kwenye bega hapa mpaka kwenye sikio hapa, kutoka hapa mpaka hapa, si unaelewa? Utatembea masafa ya miaka 500. Miaka mingapi? Ni kiumbe wa kawaida huyu? Laiti angelikuja Jibril na ile hali ya umalaika, la swaiqu jamia, wote wangezimia. Unaelewa? Akaja katika hali ya ubinadamu, Kwa sababu Allah amewajalia wana uwezo wa kujibadilisha. Akaja kama binadamu ili wasije wakaogopa, lakini wakamuona mashallah. Akasema Bwana Mtume, hadha Jibrilun atakum yuallimakum dinakum. Katika riwaya atakum yuallimakum umura dinakum. Huyu ni Jibrili amekuja kukufundisheni dini yenu. Hapa amekuja kama mwalimu au kama mwanafunzi? Ni mwalimu. Anayefundisha ni nani? Ni mwalimu, sio mwanafunzi tena. Sawa eh? Hadha Jibrilu atakum yuallimakum dinakum. Huyu ni Jibrili amekuja kukufundisheni nini? Dini yenu. Lakini amekuja kwanza na adabu, amekuja ni msafi, amekuja akiwa ni kijana ili awe ni mwanafunzi mzuri wa kupokea, lakini akaja na adabu kwamba mwanafunzi kwa mwalimu lazima awe na adabu na heshima, akae kwa adabu na kwa heshima. Lakini pia akaja mwisho kamalizia kama mwalimu, akaja akatoa majawabu katika yale alokuja nayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama imetufundisha mambo mengi ambayo kwetu sisi ni wajibu kuyachukua na ni wajibu kuyafanyia kazi. Tumeelewana jamani? Wabillahi tawfiq wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ikhtimu ya shaykhana.